Sana. Hivi ulizani Mwadawa anakimbiwa eh? Kitu usichokijua, mimi ndo Mwadawa Uji, mtu pekee niliyofeli kwenye swala la huruma, na hata sielewi linazungumzia kitu gani. Nataka kumkimbia Mwadawa? Unanifurahisha kijana. Sasa hapa umefika, ngoja kwanza. Nani aliyekwambia uvae vitu kama hivi? Ngoja nivae mimi. Hapa unyama, nimependeza. Hapana, hii siwezi kuivaa, ila kuna kazi itanisaidia. Na wewe mpuuzi, ngoja nikuhifadhi. Salma, kipi kinakukimbiza? Mbona upo hai?
Yaani mkuu, nimechanganyikiwa sana. Sijui hata nikuelezaje. Leo kuna kitu kimetokea tena cha kushangaza sana. Nilikuwa nataka nimpige kimbola yule mtoto ili aondoke kabisa katika familia yetu, lakini kipindi nataka kumpiga kile kimbola alibadilika kuwa chui. Yaani nashangaa, sijui imekuwa kuwaje. Ndio maana nimekimbia kwako mkuu wangu ili tujue tunafanyaje.
Kuwa chui tena? Pole sana. Tena pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Lakini nikushauri kitu. Yule mtoto ana nguvu nyingi sana. Kwa hiyo huwezi kupambana naye hivi hivi. Usirudie tena kwa siku nyingine. Ehe. Na ulikuwa unatakaje?
Hapo hapo mkuu wangu. Mimi nilichokuwa nakitaka, tutoke mimi na wewe, twende hadi nyumbani tukamuonyeshe kazi yule mtoto. Haiwezekani mtoto mdogo atupande sisi watu wazima kichwani, tena tuliomzidi nguvu. Twende mkuu wangu, tukamchezeshe kindumbwe ndumbwe.
Salma, kwa sasa tuna matatizo makubwa sana, tena makubwa mno ambayo yanatukabili. Tunavyozungumza hapa, Kisado asikii. Isitoshe, kibuyu changu kimepotea, tena kikiwa na nguvu zangu. Kwa hiyo hatuwezi kuongeza tatizo juu ya tatizo. Ili swala la mtoto, hebu tuachane nalo kwanza. Sasa hivi tukabiliane nayo haya yanayotusibu kwa sasa.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Sitopambana naye tena mpaka tumalize hili jambo la Kisado. Na tukishalimaliza hili swala ndio tutaenda kumchezesha kindumbwe ndumbwe huyu mtoto.
Vizuri, kwa kuwa umelitambua hilo. Ila kuna kazi nataka nikupe. Nataka ukampeleleze wifi yako. Maana ananiambia kibuyu changu amepoteza. Lakini sina uhakika kama kweli amekipoteza. Huenda ananichezea mchezo. Sasa nenda kampeleleze kwa jinsi unavyoweza wewe, lakini nipate majibu kama kweli amekipoteza au la. Na kama hajakipoteza ila amekificha ananichezea mchezo mimi Mwadawa, nitamuonesha kwa nini kuku akojoi.
Kakwambia akakipoteza, muongo. Wifi kibuyu anacho, anakuchezea tu mchezo. Na hicho kibuyu mimi najua kilipo. Kipo kwenye uvungu wa kitanda chake. Tena hata sasa hivi ukitaka mkuu wangu nikakuchukulie, naenda kukuchukulia. Tena bila kuchelewa. Ngoja nikakuchukulie. Au basi, kuna kitu nimekumbuka. Mlango umefungwa.
Vipi mke wangu? Mbona kimya kimya? Au ulitaka kunifanyia surprise? Nashangaa umeondoka nyumbani, umeenda huko kimya, hujanipigia simu. Mimi mwenyewe napiga simu yako haipatikani. Shida ni nini?
Mme wangu, salio lilikuwa limeniishia, na hata hivyo huko kwenye kwa shangazi mtandao uko chini sana.
Unanishangaza sana. Tuseme kwa shangazi yako mtandao unasumbua na salio ulikuwa hauna. Umetoka huko hapo nakaribia nyumbani. Hapa kati kuna mtandao, mpaka hapa mtandao umejaa. Umeshindwa kuniandikia SMS hata tafadhali nipigie kweli? Basi tuachane nayo. Vipi safari yako ilikuwaje?
Nashukuru Mungu, safari yangu ilikuwa ni nzuri. Nimeenda salama na nimerudi salama, na kila kitu kiko sawa, wala hakuna tatizo lolote.
Basi sawa, tusiongee sana. Cha msingi wewe nenda nyumbani. Mimi naelekea huko mbele. Kuna nyumba nataka nikaiangalie, alafu niitafutie mteja. Nikishamaliza shughuli zangu nitakuja nyumbani tuzungumze zaidi.
Hongera sana. Naona umetoka kulipoti kwenye kituo chako cha kazi.
Sasa unacheka nini? Umeona nimepaka mavi usoni?
Nacheka kwa sababu unatumia mbinu zilizopitwa na wakati. Halafu matumizi ya kibuyu ni njia ya kizamani sana. Tafuta njia mpya.
Kumbe uliniona. Mimi nilizani ulikuwa umelala. Lakini pia samahani. Maana nilikuwa tu nataka nikutishe. Nilijua utaogopa. Lakini hata usijali kuhusu kile kibuyu. Mimi hata sio mchawi. Mahafali shuleni kwetu yanakaribia. Kwa hiyo mimi na wenzangu tumepewa kile kibuyu ili tuje tufanye lieso nyumbani. Kwa hiyo marafiki zangu wameniamini mimi na ndio maana wamenipa kile kibuyu. Lakini nakuomba. Nakuomba sana mtoto mzuri. Nipo chini ya miguu yako. Usije ukamwambia kaka. Ni utani tu nilikuwa nakutania.
Sikiliza nikwambie, kila mtu ana mwisho wa kuvumilia. Kwa hiyo kama usiponisumbua na mimi sitamwambia. Aya, njoo nibebe nipeleke ndani.
We binti, vipi kwenye nyumba za watu? Unafanya nini humu? Nakuuliza wewe. Wewe ni nani? Eh? Umekaa kwenye nyumba ya watu. Au wewe ni mtoto wa mzee Peter?
Hapana. Mimi naitwa Chiriku.
Sasa Chiriku, kama sio mtoto wa mzee Peter, Unafanya nini kwa nyumba yake? Kwa sababu mzee Peter amenipa kazi ya kuja kuangalia nyumba yake, kuitathmini, halafu nimtafutie mteja. Sasa nashangaa naingia humo ndani na kukuta. Unaweza ukaniambia unafanya nini huko?
Sina sehemu ya kukaa kakaangu, ndo maana nikaja kukaa humu, kwa sababu sina hata wazazi, sina ndugu. Nikaona sehemu nzuri ni humu. Mvua ikinyesha ya kwangu, jua langu, nateseka nayo tu mumu. Sina sehemu ya kukaa.
Pole sana. Pole kwa matatizo ambayo yamekukumba. Ila kikubwa hii ndo dunia. Na huo ndo ukubwa wenyewe.
Shikamoo.
Binti, huyu unayemuona hapa ni mke wangu. Anaitwa Cheupe. Na hapa ndo nyumbani kwangu. Kwa hiyo karibu sana ndani upumzike.
Sele, huyu ni nani? Na amekuja hapa kufanya nini?
Samani mke wangu. Sijakutambulisha huyo ni nani na sijafanya hivyo kwa sababu mazingira sio rafiki. Nilitaka twende ndani ili niweze kukuelezea kwa kifupi kuhusiana na huyo mtoto. Ila kwa sababu umetaka nikwambie, basi acha nikueleze kwa kifupi huyu ni nani na amefikaje hapa. Binafsi nimekutana naye katika hali aliyokuwa nayo, alafu ukiangalia umri wake bado ni mtoto, ikabidi nimsikilize anakumbwa na tatizo gani. Amenieleza mambo mengi sana. Kwa hiyo nilichokifanya, nimeamua nije naye hapa nyumbani ili tuweze kuishi naye kidogo, tumpe msaada ili matatizo yake yaweze kupungua kidogo, na baada ya hapo ataangalia jinsi nyingine ya kuishi. Kwa hiyo sio mtu mbaya, ni mtoto mzuri na hana nia mbaya kwenye maisha yetu. Binti, ingia ndani.
We binti, hebu subiri kwanza. Kwa hiyo wewe Sele, wewe umekuwa okota okota eh? Au hapo umesikia kituo cha kulelea watoto yatima au wenye maisha magumu sana ndio unakuja kuishi hapa eh? Mara kwanza umeleta mtoto, umesingizia umeokota, kumbe umezaa nje ya ndoa. Sasa hivi tena umeleta mtu mwingine, unasingizia ni mtoto umemuokota huko ana maisha magumu, alafu ni mtoto. Ana utoto gani huyu? Na wakati sura imesha komaa kabisa, unaniletea humu ndani. Hivi wewe Sele, hizi drama zako utamaliza lini? Eh? Au huu malaya unaofanya utaacha lini? Ina maana huko mtaani una watoto wengi sana eh? Unaokota tu na unaleta bila sababu za msingi, si ndio maana yake? Sele, nakuuliza wewe.
Wewe mwanamke, mbona huna star? Unaongea maneno gani mazito mbele ya mtoto? Hivi huyu mtoto unavyomuona anaweza akawa mwanangu mimi? Nikwambie mara ngapi kwamba nimekutana naye kwenye mazingira mabaya, nimeamua nije kumsaidia, lakini wewe unaanza kupandisha sauti. Hivi wewe na mimi ni nani mwanaume hapa ndani? Kwa nini huna heshima wewe? Wewe mwanamke, tunakoelekea yatakushinda. Na kuonya kwa mara ya mwisho, sitaki uniingilie kwenye maamuzi yangu. Huyu mtoto atakaa hapa nyumbani. Ukitaka uione hii nyumba ni chungu, mguse huyo mtoto, mguse uone. Mshenzi mmoja yeye. Mtoto, samani sana, usione kama ni mambo ya kutisha, ni mambo ya kawaida tu. Usijali kwa lolote. Cha msingi wewe ingia ndani, kapumzike.
We binti uliokomaa sura, unaenda wapi? Unaenda wapi? Tena usijaribu hata kusogeza mguu wako hapa mlangoni kwangu, maana nitakachokufanya hutanisahau. Sele, huyo mtoto ulikomwokota naomba urudishe huko huko hii takataka yako. Sitaki kuiona nyumbani kwangu na hawezi kuingia ndani kwangu, na hisi tutakuwa tushaelewana. Sitaki masuala ya kijinga mimi. Mshenzi nini?
Pole sana Chiriku. Sikutegemea kama tunaweza kukutana na matatizo kama haya. Lakini kwa sababu sisi ni binadamu, kukutana na changamoto kwenye maisha yetu ni jambo la kawaida sana. Kikubwa zaidi ambacho tunatakiwa kufanya ni kutokata tamaa kupambana na changamoto zetu. Kwa hiyo mimi nakusihi, huu sio muda wa kulia. Inabidi ujikamue, alafu usimame kidete kwa ajili ya maisha yako. Hapa ni nyumbani kwako, hapa ni nyumbani kwenu pia. Kwa hiyo hakuna lolote baya litakalokukuta. Mimi nakuomba tu uache kulia na usisononeke.
Sawa. Lakini najua kama ulikuwa msaada mkubwa sana kwangu na ulitaka kunisaidia kwa mazingira ulionikuta nayo, lakini mkeo hataki. Hataki. Mimi nilikuwa naomba tu niondoke ili sije kikawa kikwazo kwa maisha yenu na kwa ndoa yenu pia. Nakuomba, sina baba wala sina mama. Nilipenda kukaa na wazazi wangu wote, lakini sikuwaona. Naomba niondoke, niwache kwa amani.
Chiriku, mke wangu sio mtu mbaya kiasi hicho. Zilikuwa ni hasira tu zimemshika kwa sababu alihisi labda wewe ni mtoto wangu wa nje ya ndoa. Lakini nimeingia ndani, nimezungumza naye, nimemuelewesha, ameelewa vizuri. Kitu cha muhimu zaidi ni kwamba amekubali wewe kuendelea kuishi hapa baada ya kugundua kwamba wewe sio mwanangu. Kwa hiyo nakuomba tu usifikie hatua ya kutaka kuondoka hapa nyumbani, kwa sababu hapa ni kwenu. Ukiondoka hapa utaenda wapi? Usifanye hivyo.
Sawa. Sasa je, ukiondoka hapa tu upo karibu, anafanya hivi. Je, ukiondoka atakuwaje? Si anaweza kaifanyia vibaya, hata kunipiga. Mimi naomba niondoke.
Nisikilize mtoto mzuri. Mke wangu hana tabia za namna hiyo. Mimi namfahamu vizuri kwa sababu nimekaa naye muda mrefu sana. Kwa sababu tayari tumeshazungumza, tumekubaliana na tumeelewana. Kinachofuatia ni kutekeleza kile ambacho tumekubaliana. Hawezi kufikia hatua ya kukunyanyasa, kukutesa au hata kukufanyia dhuluma ya aina yoyote. Ikiwa nipo au nimeondoka, utaishi naye kwa amani, utaishi naye vizuri. Kwa hiyo usiogope mtoto mzuri. Hapa cha msingi, futa machozi yako, usiendelee kulia. Halafu baadaye tuingie ndani, uweze kubadilisha hata nguo uliovaa, ufanye usafi, upate hata chakula ule. Nisikilize mtoto mzuri. Hapa cha msingi usiogope chochote. Futa machozi yako, alafu tuingie ndani. Uende ufanye usafi, ubadilishe hata hizi nguo. Mwisho wa siku maisha mengine yaendelee. Usiendelee kulia, sio vizuri. Futa machozi. Twende ndani.
Shikamoo.
Wewe ni nani? Na unafanya nini kwenye chumba changu? Cheki ulivyokuwa mchafu. Unasubutuje kukaa kwenye kitanda changu ukiwa mchafu hivyo? Sina kuuliza wewe. Wewe ni nani?
Naitwa Chiriku.
Chiriku? Ndo nani? Ndo nani? Mbona unijibu? Ni nani amekuleta humu ndani?
Kanileta baba.
Baba? Baba yako gani?
Anayekaa humu ndani.
Kakaangu mimi? Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ni mtoto wa kakaangu?
Hapana.
Sasa kama sio mtoto wa kakaangu, humu ndani unafanya nini? Sina kuuliza wewe.
Yeye ndo kaniambia niingie humu, ndo nitakuwa nalala humu.
Aya, nyanyuka. Nyanyuka. Toka. Toka nje. Au basi. Endelea kukaa. Lakini siku nyingine kaka akiwa hayupo, ole wako uingie chumbani kwangu. Ishia kukaa sebleni. Sitaki nikuone tena chumbani kwangu ukiwa hivyo mchafu. Na ole wako kumwambie kaka. Cheki lilivyokuwa lichafu. Usiniangalie mimi. Wifi, nisikilize. Nimekuita huku nyuma ili kaka asije akasikia. Hivi huyu binti kaka amemtoa wapi? Maana hata simuelewi. Namuuliza maswali, ananijibu majibu ambayo hayana kichwa wala miguu.
Na mimi pia hata sielewi. Sijui kaokota wapi huyu binti kaamua kumleta ndani humu. Yaani humu ndani anageuza kama kituo cha kulelea watoto yatima. Eh? Yaani Sele haishiwi drama. Kila kukicha anaamka hili analeta hili, anaacha hili analeta hili. Shogangu, usipojiangalia utashindwa hata kununuliwa nguo ya ndani. Kwa hiyo kuwa makini, maana hawa watoto wanavyosomba kuleta humu ndani ni hatari.
Wifi yangu, mimi sijakaa kizembe. Siwezi kuwa mzembe. Hili swala kuhusu huyu binti niachie mimi. Nitamchezeshia kindumbwe ndumbwe, atatoka mwenyewe humu ndani bila mtu yoyote kumswaga. Niachie mimi. Alafu umefikia wapi kuhusu wewe na Mwadawa? Ulimpelekea mkojo wa kaka?
Yaani wifi yangu, sijui hata nikueleze vipi uweze kunielewa. Kibuyu cha Mwadawa kimepotea. Na kimepotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Mdogo wangu alikuja nyumbani na akaniambia kuwa naomba nioneshe hicho kibuyu, ikabidi nimuoneshe. Baada ya kumpatia kibuyu kile, kapotea nacho mazima. Yaani hapa Mwadawa mwenyewe kakaza fuvu, anataka kibuyu chake. Yaani sijui hata nampa nini mdogo wangu.
Pole sana wifi yangu. Ila mimi na wasiwasi. Itakuwa huyo huyo Mwadawa amekuzunguka, amechukua kibuyu. Na itakuwa na jambo lake kubwa sana kukuhusu wewe. Na ndio maana akakupa huo mtego. Ukifeli tu atimize jambo lake. Kwa hiyo kuwa makini wifi yangu, utaingia pabaya.
Kweli eti?
Tena nakuomba sana wifi yangu, achana na Mwadawa. Mwadawa na jambo baya anataka kukufanyia. Na ukiendelea kumfuatilia utaingia pabaya. Kwani yeye Mwadawa ni nani? Mganga yupo peke yake, waganga wapo wengi sana. Usijali wifi yangu, tutamtafuta mganga mwingine. Achana naye. Jamani, hadi nachoka. Kila siku maji kukatika tu. Ona sasa hivi tena hayatoki. Alafu mimi nataka niende nikafue. Ah. Wewe chokola, aliyekuambia unifuate huku bombani ni nani? Una kiburi? Aliyekuambia unifuate bombani ni nani?
Baba kaniambia nje nione sehemu ya kukingia maji ili siku nyingine nje nikinge mwenyewe.
Eti baba kaniagiza. Kwa nini usingesubiri mimi nirudi afu wewe ndio ungekuja bombani? Ehe. Hii si nguo yangu hii. Nani alikwambia uvae nguo yangu?
Nakuuliza wewe, aliyekuambia uvae nguo yangu ni nani? Yaani wewe chokola kuvaa nguo yangu? Niambie, kabla sijakuvua nguo sasa hivi. Niambie aliyokuambia uvae nguo yangu ni nani?
Baba ndo kanipa. Nguo zangu chafu ndo maana kanigea ili nivae, ili zile pale nifue.
Baba ndo kanipa. Kakaangu namuita baba yako. Kakaangu hawezi kuwa na mtoto kama wewe. Muangalie kwanza michavu yake. Tafikiri unapuliza moto. Usinitusulie mimi jicho yako. Muangalie kwanza. Nakwambia usiniangalie. Unaendelea kuniangalia? Usiniangalie. Alafu nikikupiga sema asante. Sema asante.
Asante.
Sema asante dada.
Asante dada.
Mbwa wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Hapa sasa hivi maji hayatoki. Yakitoka, beba hizi ndoo zote mbili uje nazo nyumbani. Tunajifanya na kilanga kielele cha kunifatafata. Ole wako kamwambie kaka kwamba nimekuambia maji yote ubebe wewe. Na alafu ukifika nyumbani naomba uvue nguo yangu. Singizia kisingizio chochote kile. Mwambie kaka kwamba nguo haikutoshi na ndio maana umevua. Nisikie umenyanyua mdomo wako unasema kwamba mimi nimekwambia uvue.
Chiriku. Wa Chiriku wewe? Chiriku.
Abe mama.
Mimi nimekuita hapa ili tupate chakula. Japokuwa chakula chenyewe ni kidogo sana. Tule hivyo hivyo. Baada ya hapo niende huko sokoni nikatafute vitu vingine tuje tupike tule. Aya, karibu chakula. Nani huyu tena ananipigia simu muda wa kula? Wameshaanza usumbufu. Chiriku mwanangu, wewe kula. Ngoja kwanza mimi niende nikaongee na simu. Maana huyu mtu akishaanza kuzungumza amalizi sasa hivi. Kula mwanangu, na hata usinibakishie, maana sitamaliza sasa hivi kuongea na simu. Kula. Alo shogangu, afadhali hata ulivyonipigia simu, maana nilikuwa nawaza natokaje pale ndani. Si nilikuwa na yule mjinga? Hivi ninavyokuambia tayari nimeshamwekea sumu.
Kumbe mimi mkulima eh? Nimewahi. Afu bobo na mbaazi. Ujue mimi mwenzako mimi bobo na mbaazi sijalaga muda mrefu sana. Hivi mbaazi umepika wewe? Au kapika dada? Maana ni tamu. Huko kijijini kwetu eh? Shangazi zangu ndio alikuwa anapika mbaazi kama hivi. Kama hujapika wewe, basi kapika dada. Maana ya mapishi ndio yeye anajulia. Wewe ni mgeni hapa? Nizoee tu mwenzako. Mimi mwenzako mimi jificha ndo hata sijui. Yaani mimi dadangu mwenyewe kesha nizoea. Hivi ndio jinsi nilivyo. Da. Kula.
Kwa kula.
Hata usijali hata hivyo bobo yenyewe mbona mdogo tu. Usijali wewe si utapika mwingine.
Dada,